Ndugu waandishi wa habari, tumepokea taarifa ambayo ipo nchini Kongo kwa wenzetu leo takribani siku 7 wamenasa kule kwa kile ambacho kimewasilishwa kwao kwa madereva wanachama na wa chama cha madereva Tanzania Long Distance na wasiokuwa wanachama wa chama cha madereva Tanzania Long Distance. Kinachozungumziwa kuhusiana na swala zima la risk allowance, maana ya malipo ya ziada katika kubeba mzigo hatarishi, ambayo enzi za nyuma kabisa ilikuwa ikitolewa, lakini baada ya hapo miaka kadhaa iliyopita malipo hayo yalipotea pasipo kufahamu kwamba yamekwenda wapi. Imetoka taarifa kwa mwenzetu mmoja, mwanaharakati mmoja ambaye inasemekana ni kiongozi upande wa Zambia, anaitwa Steven Mazunga, ambaye alitoa tamko na kuaminisha umma kwamba kuna kitu kinaitwa risk allowance huwa inatoka na wanachukua waajiri wetu, maana transporters owner, wenye magari. Hivyo basi, baada ya maneno hayo na manunguniko ya muda mrefu kwa madereva wanachama na wasiokuwa wanachama, lakini nimepata pia taarifa zingine kutoka kwenye chombo cha wamiliki, maana wamiliki wakisema kuwa kwamba wao wamesikia na wao wamepata taarifa za kuwa madereva wao wanalalamika kuna kitu kinaitwa risk allowance inachukuliwa na transporters. Hivyo wamelazimika kuja kwa chombo cha habari na kusema kwamba wao wanasikitika na kudai kwamba taarifa hizi ni za uzushi, ni za uongo, zinapaswa kupuuzwa. Mimi niseme tu kwamba kupuuzwa sio tiba ya kutibu tatizo lililopo kwa madereva. Pamoja na taarifa hizi, dereva wa Kitanzania ana changamoto nyingi sana ambazo hatujapata ufumbuzi. Sasa anapojitokeza mtu mmoja kugusa baadhi ya changamoto za madereva na akaaminisha umma kwamba hivyo ndivyo ilivyo, na umma ukaamini ndivyo ilivyo na ukachukua maamuzi, sio wakati sasa wa kubishana naye, sio wakati wa kutafutana naye, ni wakati wa wamiliki. Ningewasifu sana wamiliki kama walivyokana kwamba hawajawahi kupokea hizi risk allowance za madereva, ni vyema wakashirikiana sasa na mtoa taarifa ama kushirikiana na madereva, kwa sababu risk allowance hawatoi wao, kama ndivyo ilivyo, hawatoi wao, wanatoa wamiliki, oh no, wanatoa wenye migodi, maana wenye mizigo, kwamba ukifikisha mzigo utapewa $700, ukipakia kopa utapewa $500. Kama ilivyo ndivyo, wamiliki wanapaswa kukaa upande wa wafanyakazi wao ili dereva huyu aweze kufanya kazi kwa ufanisi. Tunashukuru mgodi kwa kuwa kweli kuna hiki kitu risk allowance. Tuna sisi kama chama cha wamiliki tunaomba madereva wetu wapewe hiyo risk allowance, na si kuja kwa vyombo vya habari na kupinga. Wewe unapinga, huna ushahidi. Aliyekutoa taarifa hii pia naye hajatoa ushahidi. Tunakaa kuvutana pasipokuwa na msingi wowote wa kusaidia madereva hao.
Mtambue kwamba madereva hao na familia, madereva hao wameacha miji yao, madereva hawa kimsingi wametekeleza majukumu yao kikatiba na wajibu wao wameshamaliza. Wajibu wao ni upi sasa? Ni kuhakikisha wamefikisha mzigo waliopewa na waajiri wao, kupeleka mahali husika, na wameufikisha. Kongo sio Kongowe. Kongo ni nchi nyingine kabisa. Pamoja na hayo yote ambayo wamiliki wameyakana, ni wao kuchukua hatua kwenda Kongo kuzungumza na wenye mgodi. Wenye migodi wanasema wanawapa transporter. Transporter wanasema hawapewi hizo pesa. Kwa nini wasiende Kongo? Kwa nini wasiende wakazungumza wenye migodi? Kwa sababu nyinyi hampewi. Mchina anasema anatoa. Kama Mchina anasema anatoa na inadhibitika kwamba kuna video zinatumwa za Mchina kutoa pesa, kwamba anatoa pesa, maguta anatoa, anatosha maguta kuwapa transporter, basi muende kule mseme hizo hela wapeni madereva, msitupe sisi. Ni simple tu. Na kama hazipo, tushirikiane na huyu mwenzetu ambaye Steven Masunga kaleta hili, japokuwa kalileta kwa namna ya kipekee, lakini kuna namna ya kulichukua kama taasisi, kama viongozi, kama wafanyabiashara, kuona namna ya kulichukua na kushirikiana naye kutupa ushahidi. Bana, mimi nayesema kwamba wamiliki wenu wanachukua dokumenti hii hapa, walisaini tarehe fulani, wanachukua. Mwisho wa siku mzizi wa fitina huu tunaumaliza. Lakini hii kuendelea kuvutana, madereva wanazidi kuteseka, wanazidi kupandwa hasira, na hasira hizo zinapelekea maamuzi mabaya. Sisi kama chama cha madereva, mimi kiongozi wa madereva Tanzania Long Distance, ninasema yafuatayo. Moja ni kutoa ushauri, wamiliki wachukue hatua sasa, baada ya kusikiliza video hii na ujumbe huu, waende Kongo. Waende Kongo wakahakikishe huyo Mchina au kampuni ya Wachina wanaposema kwamba wanatoa, wawaulize Wachina wanampa nani? Huyo anayepewa hizo risk allowance kama ni agent, basi huyo agent aweze kukabidhi kwa madereva hiyo risk allowance na si vinginevyo. Tunajua fika wafanyabiashara wa Tanzania hawana mizigo upande wa Kongo. Mizigo hii na maagenti, huenda hizi pesa wanapewa maagenti. Kwa niwaombe sana kwenye hilo viongozi, mchukue hatua, muende mkazungumze na wenye migodi. Lakini mkiendelea kukaa, mnaendelea nyinyi mnakuwa wa kwanza kukwamisha jitihada za serikali zinazofanywa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Tanzania. Anafanya kazi kubwa, ameboresha miundombinu, ameboresha barabara, madaraja, kila kitu kafanya. Sasa nyinyi mnakaa kubishana na Steve badala ya kuchukua hatua kwenda kuzungumzia na kwenda kuona hali halisi ya madereva wenu ambao wanatumika kuweza kusababisha nyinyi muweze kupata kipato kikubwa. Ndugu zangu wa Tanzania na waandishi wa habari, mtu yoyote anayemdharau dereva anadharau biashara yake. Dereva ni mtu muhimu sana katika mataifa yote na duniani kote kwa ujumla. Ili uchumi wote upande unategemea dereva. Huyu dereva kwa nini achukuliwe kipaumbele? Tunaomba sasa mtambue kwamba dereva huyu ni zaidi ya dokta. Dokta yuko kwenye chumba cha upasuaji na mtu mmoja anasahau wembe kwenye kizazi cha mama mjamzito, anaushona, anapoteza maisha mtu mmoja. Lakini dereva ndani ya sekunde 5 akijisahau anaathiri maisha ya watu 60 na kuendelea.
Chapride.